Okay, tutaendelea basi na somo letu ambalo Mungu ametupa kwa wiki hii, somo ambalo linasema kwa habari ya nguvu ya sauti, nguvu ya sauti, nguvu ya sauti. Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8. Neno linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tulijifunza namna ambavyo kwa siku mbili zilizopita mambo kadha wa kadha ambayo yanabebwa kwenye sauti. Mwanzo kabisa tukasema sauti inaweza au inapelekea mtu kufanya maamuzi. Tukasema mtu anaweza kasikia sauti pasipo kumuona anayeongea naye. Na sauti ziko za aina nyingi. Biblia inasema kwenye nyaraka nafikiri za Paulo, anasema kila sauti ina maana. Ziko sauti nyingi, ziko kelele nyingi, anasema kila sauti ina maana. Na tuliangalia namna ambavyo Adam na Eva walianguka kwa njia ya sauti. Nyoka alisema na Hawa, Hawa akasema na Adam, na Mungu anamwambia Adam, kwa sababu umesikiza sauti ya mke wako ukala tunda, basi umelaaniwa. Tukasema sauti ilihamisha mfumo wa maisha ya mwanadamu kutoka kwenye baraka kwenda kwenye laana. Lakini tulipita tukaangalia pia sauti ni haiwezi kuwa tu kwa watu, sauti pia iko kwenye damu. Tuliangalia namna ambavyo damu ina sauti. Tukaona Kaini alivyomuua ndugu yake. Mungu anamwambia sauti ya ndugu yako ina sauti ya ndugu yako inanililia. Anasema damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sauti ilikuwa inalia. Lakini tukaona namna ambavyo mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo, neno linatuambia kwenye Ibrania 12:24, namna damu yake inanena mema. Kumbe sauti, damu inaweza kunena. Nikakwambia lazima uwe makini namna ya kutumia damu ya Yesu, kwa sababu wako watu ambao usipojua kutumia damu ya Yesu, kuna wanaotumia damu za wanyama, wanatumia damu za watu kufanya uovu na wanaweza wakakuangamiza. Kwa hiyo kwa sababu sauti inanena, damu inanena, ina sauti ndani yake, tumia ile damu ya Yesu effectively. Sasa siwezi kupita kote tulikopita. Jana tuliangalia kidogo kwa namna ambavyo Adam alisikiza sauti ya mke wake. Tutaendelea kutokea pale ili tuweze kusonga mbele. Nilikwambia kwamba kuwa makini na sauti unayosikia pindi unaposikia ahadi, unapongoja ahadi ya Bwana. Na tukasema sauti zinazoingia baada ya mtu kusikia ahadi ya Bwana, au sauti ninazoziruhusu ziingie kwenye masikio yangu, then ziingie kwenye moyo wangu, kwa sababu moyo ndio unahifadhi taarifa. Ndio maana Joshua aliambiwa kwenye Joshua 1 mstari ule wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kwamba aseme sauti. Afu anasema ukitafakari mchana na usiku. Kutafakari, hatutafakari kwa kinywa, tunatafakari kwa moyo. Kwa hiyo sauti inatoka kwenye kinywa chako, inaweza ikapita kwenye sikio lako la ndani, in case kama inaanzia kwako, alafu ikaingia kwenye moyo wako. Kwa hiyo Joshua anapoambiwa utafakari kitabu hiki. Ngoja nisome huo mstari vizuri. Roho Mtakatifu ameniletea mstari ambao nilikuwa sijauplan. Joshua 1 mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Halo, nikakwambia kwamba sauti unaoisikia unapoenda kwenye ahadi ya Bwana ina uwezo wa kukupeleka kwenye ahadi au kukutoa kwenye ahadi. Mungu anasema na wewe, then ukiruhusu sauti nyingine. Sasa Joshua aliambiwa kitabu cha Torati. Leo tungeweza kusema Biblia. Kipindi kile walikuwa wanatembea kwa vitabu. Kipindi hicho Torati ndio ilikuwa Musa amepewa na ameshaondoka. Joshua sasa ndio wamebaki na zile sheria. Anaambiwa kisiondoke kinywani mwako.
Maana kile kitabu anapokisoma kuna sauti, unaposoma neno huwa inatoka kwenye neno. Anamwambia uiweke kwenye kinywa chako kwamba ni lazima uliseme neno rikarabushaka. Asubuhi utakiwa uamke na regret, utakiwa uamke useme hey, leo sijui siku imefanyeje. Unatakiwa uamke na neno, maana yake kisiondoke kinywani mwako. Alafu anasema ukitafakari. Kwa hiyo ninapotamka, kuna sauti inaingia kwenye moyo. Inapoingia kwenye moyo, kuna namna ambavyo lile neno linaanza kuzaa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, anamwambia ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sasa unapokuwa na ahadi ya Bwana, kwa mfano Mungu amekupa ndoa, amekupa na watoto, akakusemesha kwa habari ya watoto wako kwamba hao watoto, huyu mtoto atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Lazima uwe na neno ambalo hilo neno ndani yake limebeba sauti ya Bwana. Na lile neno linapokuwa limebeba ile sauti ya Mungu, ukilitafakari lile neno, haijalishi yule mtoto wako kuna saa utamwona anaenda ndivyo sivyo, kuna namna tu lile neno utakapokuwa unalitafakari, kuna sauti itaongea ndani yako, itakwambia no, huyu mtoto wako ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Mungu amemkusudia hivi. Kwa hiyo utang'ang'ana na ile sauti ya Mungu ambayo amesema na wewe. Kwa hiyo uking'ang'ana na ile sauti utashangaa hata kama mtoto leo unamwona yuko hivi, ataenda kuwa vile ambavyo Mungu alikusemesha, kwa sababu kuna sauti iliyoko ndani yako inayosema mtoto wangu sio mlevi, mtoto wangu ni mtumishi wa Bwana, mtoto wangu sio hivi, mtoto wangu ni hivi. Sauti itafakari, anasema tafakari mchana na usiku. Okay, Paulo anatuambia kwenye Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 8, anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hello. Ibrahim aliambiwa na Mungu kwenye Mwanzo 15:1-6. Ngoja tuisome. Kabla sijaenda kwa Ibrahim, Paulo anasema tafakari mambo mema. Usitafakari sauti za kuzimu, mtu wa Mungu. Tafakari sauti ya Mungu. Tafakari mambo yaliyo mema, yaliyo ya kweli. Yaliyo ya kweli. Huwa naongea na wanaume, vijana na wanandoa. Nawaambia, mtu anakuambia mke wangu ni mkorofi, mume wangu ni mkorofi. Namwambia sikiliza, Biblia inasema yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya sifa njema, yoyote yaliyo mema, tafakari hayo. Huyo mwenzio unayemwona ni mkorofi, huyo mwenzio unayemwona ni mbaya hashikiki, au ni staff mwenzio, au ni mke wako, ni mume wako. Mara ngapi umetake time kutafakari mazuri yake? Sauti unayoiruhusu ndani yako ya kusema this guy, this woman is bad, hiyo sauti hiyo itakufanya umchukie mtu zaidi. Kuna watu Mungu amewainulia watu wa kuwasogeza mbali, lakini mtu anakuja kumwambia yule mtu is hopeless, yule mtu hafai. Sauti unaoiruhusu unashindwa kwenda kwenye hatima Mungu aliyokusudia. Kwa sababu gani? Umeruhusu sauti ya adui. Tukirudi kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Mungu, utanipa nini naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Na neno Bwana likanijia kusema, huyu atakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Sasa ukija kusoma kitabu cha Mwanzo 16 Jana tulisoma. Unakutana na habari Mwanzo 16:1-3 ya Sara akimwambia mume wake zaa na Hajiri, na kweli wakazaa. Sasa kitu gani nilitaka tukione hapo kabla hatujaingia kwenye kitu kingine? Sauti unayoisikia ina, wazungu wanasema ina impact, inapelekea wewe kufanya maamuzi fulani. Sauti yote unayoruhusu kwenye masikio yako ipite inakupelekea kufanya maamuzi fulani. Ndio maana tunahitaji, nimesema kuwa makini unapoingoja ahadi ya Bwana. Kwa sababu gani? Sauti ile unayoiruhusu baada ya Mungu kusema na wewe inaweza ikakuangusha. Ukija ukisoma kitabu cha Mwanzo 16 mstari ule wa pili, ngoja nisome kuanzia wa kwanza. Basi Sarai mkewe Abram hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abram, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake. Abram akaisikiliza sauti ya Sara. Nataka uone hapo kwenye sauti ya nini? Ya Sara. Na ukishuka chini baadaye utakuja kuona ugomvi kati ya Sara na Hajiri baada ya Sara kupata mtoto. Mwanzo 22. Mwanzo 22. No. Yes, Mwanzo 22. Kuna mstari hapa nautafuta ambao Mungu anasema wakati Sara anataka Hajiri afukuzwe. Yeah. Mwanzo 21, sorry. Kuanzia mstari ule wa 8, neno linasema mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hili likawa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana yeye naye ni uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka ukione? Ukisoma ile Mwanzo 15, Mungu anasema na Ibrahim. Mwanzo 16, Sara anaongea na Ibrahim. Afu neno anasema Ibrahim akasikiza sauti ya mke wake. Sasa wameenda baada ya miaka 10 kupita anazaliwa Ishmaeli. Anapozaliwa Ishmaeli, kumbuka Ibrahim ameshamzoea huyu ni mwanangu. Ameshakuwa ni pati ya familia, ni sehemu ya familia. Lakini Sara anakuja anamwambia mfukuze kwa sababu anasema alimuona akimdhihaki Isaka. Sasa Mungu, Ibrahim anakasirika, anasema hili jambo likawa ni baya sana, ni baya machoni pa Ibrahim. Mnajua wanasema damu ni nzito kuliko maji. Pale unamwambia mtu unamtenganisha mtu na mtoto wake. Neno likawa baya sana machoni pa nani? Pa Ibrahim. Lakini Mungu anamwambia sikia, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake.
Kama mwanzo ulisikiza sauti yake, ukaingia kwa Hajiri ukazaa mtoto, na sasa hivi sikiliza hiyo sauti, muondoe huyu mtoto, ya kwamba Mungu anataka kusema nini. Ibrahim, sikia, niliongea na wewe kwenye Mwanzo 12, nikaongea na wewe kwenye Mwanzo 15, ya kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini, utakuwa kama nyota za angani. Lakini Ibrahim, uliruhusu sauti ya mke wako, ukaingia ukamzaa mtoto mwingine ambaye sio mtoto wa ahadi, na sasa hivi unataka kukataa kile ambacho mke wako anasema. Sikia, sikiliza sauti ya mke wako, kwa sababu from the beginning mlipoanza kuproduce huo muujiza wa kwenu sikuwako hapo. Kwa hiyo endelea kusikiliza hiyo sauti. Kuna saa Mungu anaweza akakuacha ukasikiliza sauti nyingine zisizofaa na akaziacha tu, akakwambia kwa sababu ulianza niliposema na wewe hukutii, ukasikiliza sauti nyingine. Endelea na hizo sauti. Ni mpaka unapogeuka umwambie Mungu naomba rehema, Mungu naomba toba. Kuna sauti tukiziruhusu katika maisha yetu itatuchukua muda mno kuondokana nazo. Halo, kuna sauti ukiruhusu kwenye moyo wako itakuchukua muda. Ibrahim imemchukua muda mpaka anakufa. Mpaka sasa hivi kuna ugomvi kati ya Ishmael na Isaka. Ni kwa sababu ya sauti. Unaruhusu sauti gani? Unaruhusu sauti gani? Nani ajuae umebeba destiny za watu wengi, lakini unaruhusu sauti ya mtu mmoja kukukatisha tamaa. Unaenda ofisini, Mungu amekwambia hapa ndio nilipokuweka kwa kipindi hiki. Unaenda unasikiza sauti ya mtu mmoja inakukatisha tamaa, unaondoka, ili hali destiny ya hiyo organization ilikuwa kwako. Halo. Unaingizwa kwenye ndoa fulani, ni mama unanisikiliza, unafika huko unapata mgogoro kidogo sijui na ndugu, unakata tamaa, unaondoka, unasikiliza sauti zao, unaondoka. Nani ajuae Mungu amekuweka kwa pale kwa majira hayo kwa ajili ya kuuketisha ufalme wake? Nani ajuae? Haleluya. Watu wa Mungu, ni lazima tufike mahali tuwe na misimamo. Biblia inasema watu wasio na misimamo hawafai katika ufalme wa Mungu. Unstable mind. They are not accepted in the kingdom of God. Ni lazima uwe focused. Unasikiliza nini? Unaamua maamuzi gani? Unachosikiliza hakikisha ni kitu ambacho kinazaa matunda. Rabo shaka yanda rabakoria. Mawazo. Tunaenda kwenye kitu kingine, nisibaki hapo sana. Mawazo pia yamebeba sauti. Nimesema kuwa makini unapokuwa unangoja ahadi ya Bwana, unasikiza sauti gani? Lakini sasa hivi nataka nikwambie, be sensitive with what you are thinking. Mawazo unayowaza yana sauti ndani yake. Unawaza nini? Hello. Kuna mtu anasema mawazo yana sauti. Ndiyo, yana sauti. Huwezi kukaa mahali tu ukajikuta ndani yako unaongea. Okay, tusome Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 hadi wa 17. Mwanzo 21:14 hadi 17. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninasema ya kwamba mawazo yamebeba sauti? Kuna mambo ya kujifunza katika hii habari ya Hajiri na mtoto wake ambaye ni Ishmael. Jambo la kwanza tunaona hapa ni baada ya Ibrahim Hajiri kufukuzwa kutoka kule nyumbani kwa Ibrahim. Kwa hiyo wamekaa, wanaenda njiani, chakula alichokuwa amepewa kimeisha, maji yameisha. Neno linatuambia kwamba Hajiri Ngoja nisome tena mara ya pili. Anasema akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Akasikia sauti ya kijana. Sasa nataka tuone hapa kitu gani nataka tuone. Tunaona hapa anaelia ni mama wa Ishmael ambaye ni Hajiri, lakini sauti inayosikiwa mbinguni ni ya Ishmael. Halo, kuna mtu anasema inakuwaje hapo? Ngoja nirudie ule mstari. Akapaza sauti yake akalia. Nani aliyepaza? Hajiri. Anasema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akilia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Niangalie version nyingine hapa. Oho. Mungu akasikia sauti ya kijana. Kuna version nyingine ya Biblia nataka tuione, lakini naona bado sijai. Nataka tusome hiki story kwenye Amplified Bible. Mwanzo mlango ule wa 21 kwenye Biblia ya Amplified. Mwanzo 21 mstari ule wa 15 hadi 17. Biblia inasema, when the water in the skin was all gone, Hagar abandoned the boy under one of the bushes. Then she went and sat down opposite him, about a bow sheet away for. She said, do not let me see the boy die. And as she sat down opposite him, she raised her voice and wept. God heard the voice of the boy. Ndo hapo nataka tukione ya kwamba alielia ni mama, lakini Mungu alisikia sauti ya mtoto. Anasema God heard the voice of the boy and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, what troubles you, Hagar? Do not be afraid, for God has heard the voice of the boy from where he is resting. Nachotaka uone nini? The boy was resting. Yani alikuwa amepumzika. Hakuwa analia. Ishmaeli hakuwa analia. Mama yake ndo alikuwa analia. Lakini mawazo ya sauti ya Ishmaeli ambaye alikuwa ametulia mahali yalimfikia Bwana. Anasema, get up, help the boy up and hold him by the hand, for I will make him a great nation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma utajiuliza kwa nini sauti ilisikiwa ya mtoto? Yaani mama ndo alilia, alafu mtoto ndio sauti. Neno linasema sauti ya Ishmaeli ilimfikia Mungu. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu alikuwa amefanya agano na Ibrahim. Mungu alikuwa amefanya na Ibrahim. So longa Ishmaeli alikuwa amepita kwenye viuno vya Ibrahim. Mungu anasema hata huyu nitambariki, atakuwa taifa, atakuwa taifa. Kwa hiyo chochote alichokuwa anakifanya anakiwaza Ishmael, Mungu alikuwa anatazama maneno aliongea na nani? Na Ibrahim. Hello. Hello. Kwa hiyo hasemi Mungu akajibu sauti ya kilio cha Hajiri, alijibu sauti ya Ishmael. Na hatuoni hapa kijana akiwa analia, tunaona kijana akiwa amerest. According to Amplified Bible, the boy was resting. Kwa hiyo mama yake ndo alikuwa analia, maji yameisha, chakula kimeisha. Rabu shakataya mando robosika. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yako ni sauti mbele za Bwana. Halo. Mnawaza nini juu ya Bwana? Lakini sio hivyo tu, ukisoma kitabu kile cha Waefeso, Waefeso mlango wa 3. Waefeso mlango wa 3. Ukisoma mstari ule wa 20, neno linasema Kiswahili cha kisasa. Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Hiki ni Kiswahili cha nimesoma Biblia tofauti, cha kisasa. SUV inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuyawazayo. Yes, Efeso 3:20. Ngoja nisome hii hapa. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh, ninarudi kusema nini? Mawazo yako yamebeba sauti. Unapowaza kitu ujue Mungu anaweza kukisikia. Kwa sababu gani? Mawazo ndani yake yamebeba sauti. Ndio maana anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Okay, sikia. Unaweza ukawa unamwambia Mungu ninaomba hiki na ninaamini ya kwamba Mungu umenipa, lakini ndani unawaza ya kwamba hichi kitu hakiwezekani. Oh, Mungu hatajibu kile ulichosema kwa maneno, ataangalia moyo wako unawaza nini. Utasema Lydia, unasema nini? Yesu aliwaambia watu hawa unikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo Jesus was judging these guys kwa sababu ya mawazo yao. Walikuwa wanahukumiwa kwa mawazo yao. Kwa nini? Mawazo yamebeba sauti. Ndio maana Paulo akatuambia pale kwenye ule mstari wa Wafilipi 4 mstari wa 8 nilikusomea ya kwamba mambo yote yaliyo ya staha, mambo yote yaliyo mema, mambo yote ikiwamo sifa njema, ikiwamo upole, yatafakarini hayo. Ya kwamba unapowaza na kutafakari ni mchakato ambao unapelekea kitu fulani kuzaliwa kwenye maisha yako. Angalia watu ambao 24/7 wanatafakari mabaya, huwa wanaishia kutenda mabaya. Angalia mtu ambaye 24/7 anatafakari mambo mazuri, huwa anaishia kutenda mambo mazuri. Rika rabo shaka yanda. Umetafakari nini juu ya mtu unaishi naye? Umetafakari nini juu ya kazi yako? Umetafakari nini juu ya mwelekeo wa kesho yako? Umetafakari nini juu ya wokovu ulionao? Maana kila unachokitafakari kinaleta sauti ndani yako, na sauti inapokaa ndani yako Mungu anaitazama. Kwa hiyo Mungu hata kujibu kwa yale tu unayoyaongea, Mungu atakujibu na kwa yale ambayo umeyawaza au umeyatafakari. Watu wa Mungu, we need to be very sensitive. Tunahitaji kuwa makini na kutafakari kwetu au kuwaza kwetu. Nehemia 9:32. Nimesema Mungu alisikia sauti ya mawazo ya Ishmael kwa sababu ya agano ambalo alikuwa amefanya na baba yake. Ya kwamba pamoja na kwamba, kumbuka wakati anamfukuza pale, anamwambia huyu naye nitambariki. Kwa hiyo asingeweza kumwacha afie jangwani. Oh, sauti ambayo ilipita kwa Ibrahim. Mungu angeiacha ile sauti ipotee hivyo hivyo. Ni sauti gani Mungu amesema na wewe? Mungu wetu ni Mungu ashikae maagano kuliko tunavyofikiri. Hebu tusome Nehemia 9:32. Nehemia 9. Nehemia 9 mstari ule wa 32. Neno linasema, basi sasa e Mungu mkuu mwenye uweza, Mungu wa kuogofya, mwenye kushika maagano na rehema, mashaka yote yaliyotupata sisi wafalme wetu na wakuu wetu na makuhani wetu na manabii wetu na baba zetu na watu wako wote tangu zamani za wafalme wa Ashuru hata leo, na yasihesabiwe kuwa ni madogo. Nataka uone ile pointi anasema Mungu wa kuogofya, mwenye kushika maagano na rehema. Mwenye kushika maagano na rehema. Nikakwambia kwamba mawazo yamebeba sauti. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamwangalia Ishmael, Ishmael was resting, lakini Mungu aliona mawazo yaliyoko ndani yake. Anasema ya kwamba, nimekuambia kwamba alimwambia Ibrahim huyu atakuwa naye ni taifa. Kwa hiyo Mungu alilishika lile agano lake alilofanya na Ishmael na Ibrahim, ya kwamba huyu mtoto ndio aondoke, lakini naye atakuwa ni nani? Ni taifa. Oh, sasa ajiri umepita jangwani, Chakula kimeisha, maji yameisha, lakini sauti ya Mungu ambayo alisema na baba wa huyu mtoto, hiyo sauti haitapotea hivi hivi. Ni lazima hiyo sauti Mungu ataifuatilia. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, mimi lazima Ishmaeli nimuokoe. Na ndio maana neno linasema Mungu akamwambia Ishmaeli, akamwambia Hajiri, geuka. Alipogeuka akaona kisima cha maji. Kwa sababu gani? Kuna sauti ilikuwa bado inafuatilia kile Mungu alichokiongea na nani? Na Ibrahim kwa habari ya Ishmaeli. Mungu akifanya agano na wewe na ukaliingiza katika mawazo yako, ukatafakari, ukawaza, ukatembea, ukafikiri hilo agano, nakwambia Mungu yani hata kuacha. Hata kuacha. Akisema nitakuokoa, atakuokoa. Nitakuponya, atakuponya. Shida ni unawaza nini? Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini mtu wa Mungu? Ukisoma Zaburi ya 138, Zaburi ya 138, Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Mungu ameikuza ahadi yake. Kile alichokuahidi Mungu amekikuza kuliko jina lake kutukuzwa yeye. Sio kama unaelewa. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa hiyo Mungu akifanya agano na wewe, Mungu akisema kwenye Biblia kwamba utaokolewa, atakuokoa. Acha kusikiliza sauti za adui. Acha kusikiliza kelele za adui. Maana hizo kelele za adui zimekaa tu kukupoteza, lakini hazina mpango mwema wa kukufikisha popote. Sikiliza sauti ya Mungu. Neno linasema tukimtazama yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu na aliye na atakaye tuwezesha kuimaliza. The author and the finisher of our faith. Kumbe tunapofanya maagano na Mungu, tunampa Mungu nafasi ya yeye kusikia hata sauti za mawazo yetu na kutujibu. Tunapofanya agano na Mungu, tunampa Mungu nafasi ya kusikiliza hata sauti za mawazo yetu na kutujibu. Tutasoma pale kwenye Mambo ya Nyakati mbili, Mambo ya Nyakati wa pili, Nyakati wa pili mlango wa 6 mstari wa 14. Akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wako wote. Ushikae maagano. Hii ni sala ya Sulemani alikuwa anaiomba wakati wanazindua lile hekalu. Sikia, Daudi alitaka kujenga hekalu, Mungu akamwambia hapana, we hautajenga hekalu, atajenga mtoto wako. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshasema na Daudi kwamba hekalu litajengwa, lakini litajengwa na nani? Na mtoto. Na kweli Sulemani alikuja kulijenga. Kwa hiyo leo Sulemani anamshukuru Mungu, anasema wewe ushikae maagano. Oh. Ukifanya agano na Mungu, oh, hata ukiwa unawaza, Mungu anasikia sauti ya nini? Ya mawazo yako. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na wa 6. Tutamalizia kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5 na 6. Zaburi. Oh, sorry. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na wa 6. Neno nasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Bwana ndiye aliye hakimu. Haleluya. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya nini? Ya dhabihu. Nilichojifunza kwenye huu mstari ni nini? Unapotoa sadaka zako, unafanya agano na Mungu.
Yamkini ni sadaka yako ya fungu la 10, ni zaka, sijui ni malimbuko, sijui ni sadaka ya shukrani. Unapotoa, Mungu anasema nikusanyieni waliofanya maagano na mimi kwa njia ya nini? Ya dhabihu. Kwa hiyo kuna saa unaweza kuwa unapita mahali, lakini Mungu ukisoma Zaburi ya 20 anasema azikumbuke sadaka zako zote. Unawaza kama Mungu ameniacha hapa, lakini Mungu analikumbuka agano alilofanya na wewe kwa njia ya sadaka, alafu anashuka na kupelekea msaada. Watu wa Mungu, Mungu atupe neema ya kujua kilichobebwa katika sauti. Kesho Mungu akitupa kibali, tutaendelea na uhusiano kati ya kutii na sauti na kupokea baraka. Uhusiano uliopo kati ya kutii sauti na kupokea baraka. Kwa siku ya leo natamani tuende mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa neno, lakini tubu kwa ajili ya mawazo uliowaza. Kuna mawazo mengi yamekuwa yanapiga kelele ndani yako, yakazalisha sauti ambazo zimekukatisha tamaa. Tunachotamani tuwe na mawazo ambayo yatamzalia Mungu matunda. Popote pale ulipo, ungana nasi, omba maombi haya kwa dakika chache. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante kwa kuendelea kutufundisha Bwana kwa habari ya sauti. Umesema nasi kwamba hata mawazo tunayowaza yamebeba sauti, e Bwana. Na wewe unajibu hata yale tunayoyawaza. Tunakuja mbele zako e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba neema, tunaomba rehema, tunaomba neema e Bwana. Ukatusamee Bwana pale ambako tuliwaza kinyume na mapenzi yako. Tukawaza e Bwana na sauti nyingi zikasema ndani ya mioyo yetu. Na hizo sauti e Bwana zikatupelekea kukata tamaa. Na hizo sauti e Bwana zikatutoa katika mfumo wako. Baba, ninamsogeza kila mmoja asubuhi ya leo ambaye anaomba toba e Bwana, ukamwangalie kwa upya. Tunachotamani ni kuinuka tena. Tunachotamani ni kuinuka tena kwa ajili ya ufalme wako, kuinuka Bwana kwa ajili ya kusudi lako, kuinuka kwa ajili ya Bwana ya kuishi maisha yanayokupendeza na kurithi uzima wa milele. Baba, yale mawazo yasiyofaa tunaachilia damu ya Yesu yatuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sauti zisizofaa kwenye mioyo yetu tunazifisha kwa damu ya Yesu, tunazifisha kwa jina la Yesu. Rika rabosika, tunapeleka damu ya Yesu. Tunaomba sauti ya Mungu ndio ikae kwenye mioyo yetu, sauti ya Mungu ndio iprevail kwenye kila wazo tunalowaza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nasi. Tunaomba rehema pale ambako hatukuenda sawasawa na unavyotaka Mungu wetu. Namsogeza kila mmoja wetu ambaye amepata neema kusikiliza kipindi hiki na kuomba. Ninaomba baraka zako zisiachane nao, baraka zako zisiachane nasi Baba. Hata sadaka ambazo watoto wako tutaachilia na kuziachilia kwenye madhabahu yako Baba, ninaomba ukazitakabali. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kwenye kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu. Tunabariki siku ya leo, tunabariki hatua zetu, tunabariki kazi zetu, tunabariki nyumba zetu, tunatamka amani popote tunakopita katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Lakini pia unaweza ukaachilia kupitia namba ya Tigo 0714 60 72 42, 0714 60 72 42. Jina ni Lydia Joshua Mcharo. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.